Shida, kila nguvu ya giza.
Every power of darkness. Hallelujah, somebody.
Haleluya! Mtu, wacha niwaambie jambo, ni neno, ina lengo ule mtu wa ndani.
Let me tell you something. It is a word, but it has a target to the man's spirit. I will explain.
Nitaelezea haya kwa nini.
Rise is a target to the spirit.
Ile ni lengo kwa mtu wa ndani.
Rise is a target to the man's spirit.
Inuka ni lengo ule mtu wa rohoni.
Which means Jesus is treating the inside,
Inamaanisha Yesu anafanya uroho wa ndani, ule undani inadhihirisha ile uinje, ile mambo ya nje, ile mambo ya ndani
because the inside justify the outside. If the inside is not hooked up with God,
ambayo ikishikamanisha na Mungu, ile mambo ya nje yani haina chochote.
the outside is dangerous. If your inside is not being beautified, no matter your makeup, no matter how you shine,
Kama utu wa ndani kama haijarembeshwa, haijalishi urembo wako, haijalishi unang'aa vipi,
it cannot reign.
haiwezi kutawala.
You might be colorful, but you cannot be wonderful.
Unaweza kuwa unarembeka, lakini hauwezi kuwa wa ajabu.
You might look beautiful, but you are not beautified, because the inside is not yet been purified.
Unaweza kuonekana umerembeka, lakini haujarembeka, sababu ule utu wa ndani haijapatiwa urembo.
The inside is still sad.
Ule undani iko ndani, ile ya ndani iko na udhaifu.
The inside is still weak. That's why many Christians, you believe in God, but you love things of outside than things of inside.
Ndiposa Wakristo wengi unaamini Mungu, lakini vitu vya nje unavipenda kuliko vitu vya ndani upendi.
But God is talking to the man inside.
Lakini Mungu ananena mtu wa ndani, inuka, inuka mtu wa ndani, inuka, usidharauliwe,
He said, rise. I speak to your spirit. Rise. Don't be intimidated. Don't let the circumstances of challenges weaken your inside.
usifanye mazingara ya changamoto ikupai mtu wako wa ndani.
It's a target that carry action.
Yaani lengo ambayo inatenda matendo, inafanya nini?
He said in Ephesians chapter 5, verse 14, he said, arise, wake up from the sleep, that Christ might shine on you.
Katika Efeso mlango wa 5 mstari wa 14 anasema inuka, inuka kutoka kwa usingizi, kwamba Kristo ambaye kung'aa.
Tell your neighbor, wake up. Tell your neighbor, wake up. Say, wake up. Wake up. Tell your neighbor, wake up. Today, you will see the power of God. Tell your neighbor, wake up. He said, wake up.
Anasema inuka.
Jesus is talking to the man's spirit.
Yesu ananena katika mtu wako wa ndani.
Because when your spirit is alive, it does not matter what the outside look like.
Wakati roho yako iko hai, haijalishi ile nje inafanana vipi, haijalishi yale ambao watu wanasema.
It does not matter what people can say. Apostle Ben, Jesus Alive Church, when you can understand the inside is solid, the outside, if there's no members, God will begin to uproot members from different places for his glory.
Apostle Petro, kanisa la Jesus Life, huwezi kufahamu ile ya ndani inakwambia ile ya nje hakuna washirika. Mungu anaanza kuleta watu wa tofauti kwa utukufu wake, kwa sababu pale ndani yako, yaani vitu vya ndani inaleta vitu vya ndani zaidi, vitu vya ndani inaleta vitu vya ndani zaidi.
Because you deep inside, the deep bring the deeper. The deep bring the deeper. You have to deep.
Lazima uende ndani, ukienda ndani zaidi ili uweze kupata maji.
When you deep, until you can see water. Am I talking to somebody? Until you deep, then you can see water.
Lazima uchimbe ndiposa upate maji.
Once you see water, you see life.
Mpaka uone maji, hauwezi kuona maji.
In that case, this man, Jesus was talking.
Kwa hivyo huyu mtu Yesu alikuwa ananena, roho yake ikaanza kuanza kufahamu ile Yesu anatenda, kwa sababu katika Warumi 10:17 anasema imani inakuja kwa kusikia, kwa kusikia neno la Mungu.
His spirit begin now to understand what Jesus is saying. Because in Romans chapter 10 verse 17, it said faith cometh by hearing, hearing the word of God. It depends what you hear. When you hang around people that intimidate you, when you hang around people that jealous people, when you hang around fake people, your life will begin fake.
Inategemea unasikia unapokaa karibu watu ambao wanakudharau, ukiwa na watu wa kudharau, watu ambao ni wawivu, ukitembea na watu ambao ni fake, maisha yako inaanza kuwa fake.
Hang around people that gossip, your life will begin to be gossip, because it's what you carry, it's what you produce.
Ukitembea na watu wa kusengenya, maisha yako unaanza kuwa msengenyaji, kwa sababu hiyo ndio unabeba, hiyo ndio unatoa.
It's what I have.
Kile ambayo niko nayo ndio ile Mungu anaona, na anasema enda katika taifa la Kenya, enda kule mji wa Eldoret, enda ubariki watumishi wangu, enda ukaweka maji.
It's what God sees. And he said, go to the nation of Kenya. Go to the city of Eldoret. Go and bless my servant. Go and water the ground. No matter your past, no matter your mistake, God is a faithful God.
Haijalishi hali yako, haijalishi mistake yako, Mungu ni mwaminifu,
He will restore things back again.
Fanya mabadiliko.
Am I talking to somebody?
Nanena na mtu?
Jesus said in John chapter 6, from verse 63, he said the spirits quickeneth, the spirits giveth life, but the flesh profit to you nothing.
Yesu akanena katika Yohana 6 kuanzia 63, akasema roho inakuleta umuhimu, roho inapatiana uhai, lakini mwili haina dhamana yoyote.
The word I speak, it is a spirit and it's life.
Yoyote ambayo nanena ni roho na ni maisha na uhai.
The word of God is spirit to change things, change your business, change your marriage, change your children.
Neno la Mungu ni roho kubadilisha mambo, badilisha biashara, badilisha ndoa, badilisha watoto.
Whatever you say they cannot, God will make your spirit that you can.
Anasema hawezi, Mungu anafanya roho yako kama unaweza.
Hallelujah.